Karibu mwanamichezo katika mbilinge mbilinge za kimichezo kubwa na mengi hapa yaliyonileta hapa ni kuyachakata yale mengi ya kimichezo. Niko maeneo ya Banda la Ngozi na niko na MZEE ISSA, shabiki mwanachama wa Young Africans. Hawa ndio wazee wenye Yanga yao, na tumekuja kupiga stori mbili tatu hasa inahusu pale kijani na njano, lakini tutakwenda mbali na kuangazia jana tumeona adhabu zikishushwa na Azam FC ikipigwa faini ya milioni 50, lakini mmiliki wa Azam FC akiitwa kwenye kamati ya maadili. Niko na MZEE ISSA. MZEE ISSA, karibu kwanza.
Asante sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Za siku mbili tatu kijana wangu.
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa, niko sawa sawa kabisa.
Kijani na njano kunasemaje hapa?
Sasa hivi ni kimbunga. Tunataka tufanye kuleta kimbunga pale kwenye ligi itakayoanza mwezi wa 8. Tunaita kimbunga. Ndio maana tumesajili kocha wa kombe la Afrika.
Kocha wa kombe la Afrika ukiwa unamaanisha nini?
Tumemsajili kocha mwenye viwango vya juu sana. Kocha ambaye azungumzie habari ya ligi hapa kama ligi imekwisha.
Kocha kashamaliza ligi.
Na wasiwasi. Na wasiwasi. Baadhi ya vilabu watakubali faini, hawataingiza timu uwanjani. Unaelewa vizuri sana bwana?
Unamsifia sana.
Nakwambiaje, na wasiwasi baadhi ya vilabu hawataingiza timu uwanjani. Baadhi ya vilabu hawataingiza timu uwanjani. Na nikwambie tu uwezekano zile tano kurudi upo mkubwa tu. Umeelewa vizuri sana? Kwa kocha huyu uwezekano zile tano kurudi upo.
Mbona unasema kama kule South Africa alikuwa anamuini, Beka alikuwa anamgonga, alikuwa anajipigia tu.
Hii Tanzania kule South Africa, sio South Africa. Hii Tanzania wamekutana tena huku. Ndio atamjua. Umeelewa vizuri sana bwana? Ndio atajua kama hii Tanzania na kule South Africa. Tano zitawahusu tena.
Tano.
Tena hiyo tarehe 12 waje kwa nidhamu.
Tarehe 12.
Tarehe 12 mwezi wa 8 waje kwa nidhamu. Au tunavuruga ligi, yani tunavuruga ligi nzima kwa kitu kitokea pale.
Ukiwa na maana gani?
Kwa sababu ndio ufunguzi wa ligi na ndio wanafanya jambo kubwa kweli kwenye hiyo mechi. Inaonyesha taswira. Hiyo mechi inaonyesha taswira kwamba msimu huu uko vipi.
Wanasema watakwenda kuanzia walikoishia. Makombe sasa hivi ndio yamerejea Msimbazi. Wanaanza na CECAFA, wanarudi wanachukua ngao, wanataka ligi kuu, wanataka na makombe mengine na kufanya vizuri kimataifa.
Hivi vikombe vidogo vidogo hivi.
Simba imejipata.
Wapi vikombe vidogo vidogo hivi? Sisi tuhangaike navyo sana. Tunahangaika sasa hivi na makombe makubwa. Yes, hii Mapinduzi, sijui CRDB, na kwa vile mwaka jana tumemwachia hiyo CRDB na Mapinduzi. Sasa hivi kwa kocha tuliokuwa naye kila kikombe tutachukua. Hatuache hata kimoja. Kila kikombe tutachukua. Kwa sababu tushaona madhara yake. Tumemwachia CRDB kaenda kunya. Ukimwachia la ligi huyu si ataka siku tatu pale anakojoa na kunya. Unanielewa? Huyu tumemwachia kombe la CRDB kaja kunya. Umeelewa? Sasa je, umwachie kombe la ligi ataka siku tatu pale anakojoa na kunya. Nidhamu yenyewe hana. Huyu mtu nidhamu hana. Ukimwachia ule kombe la ligi pale anakesha siku tatu. Anakunya na kukojoa. Kwa hiyo atuache hata kikombe kimoja msimu huu. Yote tunabeba. Tushamuona nidhamu hana.
Kumbe mmemwachia tu mlikuwa mnampiga.
Nidhamu hana. Sasa hivi apate hata kikombe kimoja. Huyu mtu nidhamu hana. Ukimwachia hata Mapinduzi akishuka tu hapo na meli anakuja kwa Jangwani. Umeelewa? Kwa hiyo tumwachie hata kikombe kimoja sasa hivi. Ukimwachia tu umeelewa? Atashuka kule. Kwa hiyo sasa hivi hatumwachie hata kikombe kimoja. Hata kimoja tumwachie kwa sababu huyu nidhamu hana.
Tunachukua vyote.
Vyote tunachukua. Na niwaombe mashabiki na wanachama wa Young Africa tupambanie kiasi kwamba huyu mtu asichukue hata kikombe kimoja. Kwa sababu nidhamu yake sio nzuri, akichukua tu atakuja tena pale. Umeelewa? Kwa hiyo dawa yake ni kutokuchukua hata kikombe kimoja. Abaki tu.
Ili kumzuia Simba asichafue mazingira.
Ili kumzuia Simba asichafue mazingira ni kumzima. Ni kumzima asichukue hata kikombe kimoja.
La sivyo
ukimwachia huyo akichukua kikombe chochote atakuja kukesha pale kama alivyokesha kipindi kile cha nyuma. Unanielewa? Dawa yake ndio hiyo, kutokumwachia kabisa asichukue hata kikombe kimoja. Sababu nidhamu hana. Hana nidhamu. Hana nidhamu hata kidogo. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa Young Africa tupambanie timu yetu, tuhakikishe kwamba huyu mtu asichukue hata kombe la Mapinduzi, hata kombe la CRDB asichukue. Akichukua tu huyu mmempa mwanya, kama aliwahi kuja kufanya uchafu pale atakuja mpaka klabuni, itakuwa vurugu tupu. Kwa sababu Ni mazoea yake, kama nilivyosema kipindi cha nyuma, kwa kiongozi wao alishawahi kufanya hivyo, hata kwa sababu tulifanya makosa kumwachia CRDB, kaja akafanya uchafu pale. Sasa hivi ligi itakapoanza tumwachie hata kijiko, tushajua madhara yake.
Mmejua njia ya kumzuia Simba asichafue mazingira?
Simba ile asichafue mazingira, kuto kumnyima hata kombe moja asichukue. Akichukua kombe lolote ile, ujue ugeni tunao. Umenielewa? Akichukua kombe lolote lile, ugeni tunao pale Jangwani. Kwa hiyo niwaombe wachezaji wote wanaosajiliwa na wale ambao wa zamani, mashabiki na wanachama, tupambane kiasi kwamba huyu mtu asichukue hata kijiko, asichukue,
Ili mazingira yaendelee kuwa
ili mazingira yaendelee kuwa safi na hali iwe na amani pale Jangwani. Akichukua tu tutegemee hilo. Tena sasa hivi anaweza kujipanga. Anaweza akajipanga, akakaa hata siku mbili bila kujisaidia, akasubiri achukue kombe chochote vile kuchafua mazingira pale. Kwa hiyo tujihadhari sana na hilo, tuhakikishe huyu mtu hata kijiko asichukue. Unaelewa vizuri sana bwana?
Wajina, tukienda kwenye taarifa inayofuata tumzungumzie kocha wa Makombe. Umemzungumzia kidogo, umemgusia, lakini kitu ambacho kinawashangaza wengi ni malengo ambayo ameyazungumza, kauli ambayo kitu ambacho kina trend sasa hivi ni kwamba anaitaka klabu bingwa moja kwa moja, si robo finali, si nusu finali, analitaka kombe lenyewe. Ni kama amekuja na moto sana.
Amekuja na moto kutokana na historia, kashaambiwa kwamba hili kombe la ligi tushachukua sisi tayari mara sita mfululizo. Unanielewa? Tushachukua mara sita mfululizo. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida yetu. Tunataka twende juu zaidi, tupande ngazi twende juu zaidi. Na ndicho hicho ambacho yeye amezungumza na ndicho hicho tegemeo letu. Sasa hivi ni klabu bingwa tu. Unanielewa? Hatuna tena mjadala mwingine katika hilo. Na ndio maana unaona tunajaribu kusajili kimya kimya watu, tunashusha watu. Na nilikwambia mwanzo hapo, kuna hatari baadhi ya vilabu visiingize timu uwanjani. Kuna hatari hiyo kwa kinachotokea. Kuna hatari baadhi ya vilabu watakubali faini, vitakuwa viingize timu uwanjani kwa maafa atakayotokea.
Mtakuwa mnatisha au
itakuja kimbunga pale cha hatari, nakwambia. Sababu itafikia kipindi mtu anaweza kufunga mpaka goli 10.
Mbona kama wananchi wanajiamini sana?
Uwezo Uwezo wa tajiri yetu.
au mipango? Mipango.
Sio mipango, uwezo wa tajiri yetu. Sisi tuna tajiri sio wa kuungaungamana. Tuna mtu sawa sawa na akiingia sokoni uzuri wake. Haya mambo mengine sitaki kwa sababu ni siri kubwa. Umeelewa? Uzuri wake anafanya usajili sahihi. Anafanya usajili sahihi.
Tuangazie hii kamati ya maadili na mwenendo wa michezo mbalimbali imejiridhisha na kupitia mchezo uliopita wa fainali ya CRDB Federation Cup. Klabu ya soka ya Azam FC imepigwa faini ya shilingi milioni 50 ya Kitanzania. Lakini mmiliki wa timu ya Azam Jamal Bakhresa yeye ameitwa katika kamati ya maadili kwa kosa la kuzungumza. Wao wanasema ni kama hakuwa na mipaka na stara katika uzungumzaji ule, ni kama alikuwa anazungumza kwa hisia kali ambapo imepelekea kuvuka mipaka juu ya kauli ambazo amezitamka. Unazungumziaje juu ya hili?
Mimi kwenye faini nilikuwa naomba tu, faini ni kubwa sana kutokana na kosa lenyewe. Wajaribu kuliangalia.
Wamesusia medali.
Wamesusia medali ni sawa. Wajaribu kuliangalia hili jambo TFF. Faini ni kubwa, umeelewa? Wamesusia medali ni sawa kutokana na station iliyotokea pale uwanjani. Hawakuridhika nafikiri na maamuzi yote yaliokuwa yamefanyika na referee. Umeelewa? Na swala lile alilozungumza kiongozi wa Azam ambalo ni swala tu la kurekebisha, kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa wa Azam FC na tempa ilipanda kwa sababu ya maamuzi ya referee. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa TFF bwana wajaribu kuliangalia na kukaa naye chini ili lisije ikajirudia tena upande wao TFF na waamuzi wanaowapanga na viongozi wasije juu pale inapotokea matatizo kama hayo. Mwenyewe kwa sababu wao wanategemewa na wachezaji wote na benchi yote la ufundi wanategemewa, ni viongozi wakubwa. Kwa hiyo wao wakija juu manake wao wa chini itakuwaje? Kwa mimi ni shauri kwamba TFF waliangalie, busara itumike zaidi. Situmike nguvu, busara itumike zaidi.
Unakubali kwamba Jamal Bakhresa alikosea katika hili?
Nakubali kwa sababu ni kiongozi mkubwa na temper kwa ishapanda. Umeona, kutokana na maamuzi. Nakubali. Umeelewa vizuri, lakini busara itumike. Busara itumike.
Kwa sababu ndio mwanadamu, hatunaga ukamilifu. Kwa hiyo busara tuitumike.
Okay.